Juni 7 mwaka 2024. Karibu katika Jambo la Leo. Mimi ni Esther Chilato. Wananchi kutoka katika vijiji vinavyozunguka mgodi wa dhahabu wa Barrick North Mara uliopo Tarime mkoani Mara wameiomba serikali kuharakisha utengaji wa maeneo ya wachimbaji wadogo wa vijiji hivyo, hali itakayosaidia kumaliza tatizo la vijana kuvamia mgodi huo kwa lengo la kuchukua mawe ya dhahabu. Wakizungumza na Jambo FM hii leo, wamesema sambamba na mpango wa kuwapatia vijana na wananchi kupitia maeneo ya kuendesha shughuli za uchimbaji, serikali kupitia fedha za uwajibikaji kwa jamii kutoka katika mgodi huo CSR inapaswa kubuni na kupeleka ndani ya jamii miradi inayogusa moja kwa moja maisha ya wananchi yenye lengo la kuwakwamua kiuchumi.
Naitwa Moses Matiko Misiwa, ni mkazi wa Nyamwaga, Tarime. Kitu kikubwa ambacho ninaona kifanyike ndani ya wilaya Tarime na hasa kwenye maeneo ambayo yanazunguka mgodi ni maeneo ya kuchimbwa yawezeshwe hasa kwa wachimbaji wadogo wadogo, kwa sababu kabla ya mgodi kuja mwaka 95, kipindi hicho East Africa Gold Mine, wakazi hao walikuwa wanategemea dhahabu, hawana mashamba kabisa.
Mimi naamini kwamba vijana wakiacha kwenda mgodini watapata fursa hizo ambazo zitawapatia kipato, watajikwamua kiuchumi, na hata wale wanaopoteza maisha yao kwa kupigwa risasi kule, naamini kwamba hamna mtu mwingine atakayekufa tena, madam tutengenezwe fursa nzuri au nafasi nzuri ya kuzungumza nao.
Naitwa Emmanuel Daniel Magebo, ni mkazi wa kijiji cha Nyakungu. Swala la intruder kwa sasa limekuwa ni chanzo kikubwa. Kwa hiyo nini kifanyike? Serikali ifanye miradi ambayo inaweza kuwapa vijana wengi ajira ili iweze kuwasaidia kuachana na shughuli za intruder.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Tarime Kanali Maulid Surubu amewataka vijana wilayani Tarime kuendelea kutumia fursa za maendeleo zilizopo ndani ya wilaya hiyo ili kujenga maendeleo endelevu kwa ustawi wa wilaya hiyo.
Wito wangu kwa vijana wa Tarime ni kutumia fursa zilizopo za kimaendeleo ili kuhakikisha kuwa tunajenga maendeleo endelevu kwa ustawi wa jamii yetu. Wilaya yetu ina bahati ya kuwa na hali nzuri ya hewa, ina sifa zote za kuwa sehemu nzuri ya kuvutia watu wengi wanaotaka kuwekeza katika sekta ya kilimo, biashara na maeneo mengine muhimu. Sasa sifa hii lazima kwanza iwe na hakikisho la usalama.
Walimu nchini wametakiwa kuzingatia takwa la waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2016 ulioelekeza utaratibu unaopaswa kufuatwa kwa shule za msingi na sekondari kuhusiana na michango mbalimbali. Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Zainabu Katimba ametoa agizo hilo bungeni jijini Dodoma hii leo wakati akijibu maswali ya wabunge waliohoji kuhusiana na uwepo wa michango hiyo na utaratibu wake.
Waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2016 umeeleza na umeweka utaratibu wa kuzingatiwa ili kuweza kupata kibali kwa ajili ya kuwepo kwa michango katika shule za msingi, lakini katika shule za sekondari iwapo kuna uhitaji. Na katika waraka huo ni lazima kupata kibali cha mkuu wa wilaya. Lakini michango hii ambayo tunaizungumzia hapa inaweza ikawa ni ile michango ambayo wazazi wenyewe kupitia mikutano ya wazazi na kamati za shule wanakubaliana. Kwa mfano, wanaweza wakasema wanataka wanafunzi wawe wana vipindi vya ziada, kwa hiyo wanakubaliana kutoa michango ya aina fulani. Lakini michango mingine ni hii ambayo inafahamika, ambayo ni michango ya uendeshaji wa shule, ambayo kama nilivyojibu kwenye majibu ya msingi, ukomo umewekwa kwa shule za bweni kidato cha 5 ni 80,000 na kwa shule za kutwa ni 50,000.
Aidha, Katimba amewataka maafisa elimu na wakuu wa shule kutokataa kuwapokea watoto shuleni kwa sababu ya michango, pamoja na kuwataka wazazi na wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha 5 kuwapeleka shule hata kama hawajakamilisha michango.
Naomba niendelee kusisitiza maagizo ambayo yametolewa huko awali kwamba maafisa elimu wa mikoa, wa wilaya, wa kata, wakuu wa shule hawaruhusiwi kukataa kuwapokea wanafunzi kwa sababu tu wamekosa pesa za michango. Kwa hiyo naomba nisisitize hilo kwa sababu ni maelekezo ambayo tayari yalishatolewa. Mwanafunzi asikataliwe kupokelewa shuleni kwa sababu amekosa pesa ya michango. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wazazi wa wanafunzi Wa kidato cha tano, wale waliochaguliwa kuingia kidato cha tano, waweze kuhakikisha kwamba wanawapeleka watoto wao shule hata kama hawajakamilisha michango au kuwa na sare. Ni muhimu sana watoto wanapochaguliwa waweze kwenda.
Na mashambulizi ya Israel yameitikisa kambi ya wakimbizi ya Gaza leo Ijumaa baada ya kushuhudiwa mashambulizi mengine yakifanyika dhidi ya shule moja inayosimamiwa na Umoja wa Mataifa. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameelezea mashambulizi hayo kama mfano mwingine wa kutisha wa gharama wanayolipa raia katika vita hivyo. Siku ya Alhamisi, hospitali ya Al-Aqsa iliyopo katikati mwa Gaza ilisema takribani watu 37 waliuawa katika shambulio lililofanywa dhidi ya kambi ya Nuseirat iliyoko kwenye shule ya Umoja wa Mataifa. Juhudi za kidiplomasia za kusimamia upatikanaji wa makubaliano ya kusitisha vita zinaonesha kukwama wiki moja baada ya Rais wa Marekani Joe Biden kupendekeza mpango mpya wa hatua tatu wa usitishwaji vita hivyo. Bado kundi la wanamgambo la Hamas halijatoa jibu lake juu ya mpango huo uliopendekezwa, wakati Israel ikionyesha msimamo wake waziwazi ikisisitiza kuendelea na vita hivyo kwa lengo la kutaka kuliangamiza kabisa kundi hilo la wanamgambo la Palestina. Nukta ya jambo la leo. Kwa jambo lingine na kwa taarifa mbalimbali, endelea kutembelea tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz pamoja na mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Instagram, Facebook, X, YouTube pamoja na TikTok. Mimi ni Esther Chilato.
Jambo la Leo.